Yaani umeona kile ambacho kinaendelea kuhusiana na vuguvugu ambalo linamhusisha mrembo ambaye pia ametrend hivi karibuni, namzungumzia Shuu, baada ya kuibuka story nyingi juu ya mtoto ambaye pia alijifungua hivi karibuni, kuhusiana na nani baba halisi wa mtoto yule. Zikawepo story nyingi sana. Oh, huyu ni mtoto wa mwanaume ambaye pia aliwahi kuwa naye kwenye mahusiano, namzungumzia Drama, lakini pia alihusishwa jamaa mmoja ambaye jina lake linaitwa Hechi. Nimeona sio mbaya nimtafute Drama atuambie ukweli wote kuhusiana na hili vuguvugu ambalo pia Shuu amekuwa akihusishwa nao. Nataka kufahamu wewe na Shuu, kwa mujibu wa interview ambayo pia alifanya kwetu, alizungumza kwamba wewe na Shuu mliwahi kudate before, mkaja mkaachana, akaolewa na Deo, si ndio? Then mkaja mkarudiana baada ya yeye kurejea kwamba alikuja kwa kuomba msamaha. Mmekaa kwenye mahusiano na Shuu kipindi gani? Na je, wakati ameingia kwenye ndoa na Deo, wakati huo mlikuwa bado mnawasiliana ndio maana akaamua kurudi tena ama ilikuwaje?
Takriban miaka 7 niko na Ashura Abbas, Mama Kailan, takriban miaka 7. Sio huyu Shuu.
Miaka 7 hiyo ya kabla ndoa ya Deo, sio?
Yes, kabla ndoa ilikuwa miaka 6. Yaani sio Shuu huyu ambaye saizi wanasema mtu unasikia mtu anatokea tu mjui Shuu katokea wapi, humjui ilikuwaje, humjui huyu Shuu ni nani. Unamuona tu Shuu leo kasimama na maisha yake, unasema eti huyu afanani naye. Wewe ulimuona Shuu alivyokuwa mwanzo? Na una hakika tulikuwa tufanani. Kwa hiyo yani Shuu nimetoka naye mbali sana na hadi anakuja kuolewa nilikuwa nimetoka kuongea naye mida kama saa 11 jioni hivi. Nilikuwa naongea naye, vipi baby, anaongea kwa sauti ya chini, poa, unaendeleaje, salama, mbona unaongea hivyo unaumwa? Ananiambia nao, ananiambia najisikia tu vibaya. Alivyokata tu simu nikaona picha za harusi.
Ah, usinitanie.
Yes. Kwa hiyo nilipitia hali ambayo yani siwezi kuongea, nimepitia depression ambayo sikuweza tena kuimba, sikuweza kufanya chochote hadi ngoma nilokuja kuitoa sasa hivi. Sikuwahi kufanya kitu chochote. Mi bro Roger nilikuwa mnene. Watu wanasema mtu mwenye mashavu hana, mimi nilikuwa na mashavu. Huyo ambaye anaishi na mimi mashavu hana, yeye ndo aliyapoteza, yeye ndo alifanya kila kitu mimi nilivyo. Kwa hiyo yeye ni mtu anaelewa zaidi, japo nilishangaa ile siku alivyokuja kukaa na mbele za watu. Na ndio maana nilivyojua tu ameweza kukaa na mbele za watu, na ndio maana mimi nilianza kuyaheshimu maneno yake kutoka siku ile, na sikuwahi kumtafuta mimi. Kwa sababu aliniambia neno lake la mwisho, aliniambia riziki yako imeisha. Hilo neno lilinitesa na lilinifanya nisimtafute. Nilikuwa naongea sana Mwenyezi Mungu, why tu binadamu kama mimi aniambie riziki yangu imeisha, inabidi nipambane. So sikuwahi kumtafuta, yani sikuwahi kufanya chochote hadi yeye alipokuja kunitafuta mimi.
Okay.
Na haikuwa rahisi pia kunipata.
Unahisi kwa nini alienda kufunga ndoa na mwanaume mwingine wakati same day unawasiliana naye kwamba ana shida, then akaja akakuacha ghafla from nowhere? Hii inamaanisha gani? Inamaanisha nini? Kwamba labda pengine penzi lenu lilikuwa la kiaina ama lilikuwa vipi?
Ukisema penzi afu alienda afu akarudi, naweza kusema tu nimekuja kumuelewa katika hii interview yake aliyofanya juzi, ndio nimekuja kuelewa hata kipindi kile why shida inakuja ni muonekano, si ndio? Ya, hiyo ndio shida. Naweza kusema hiyo ndio shida.
Muonekano wa Ashura
Yaani muonekano wangu mimi na yeye anavyosema sasa hivi alivyo. Yaani mwanzo kabla hajajipata ndo tulikuwa mionekano yetu inaenda.
inaendana.
Lakini kwa sasa hivi alivyojipata shida muonekano, kwa alikuwa anatafuta mtu wa muonekano wa kuendana naye, ndio hivyo. Sasa hao wenye muonekano dakika mwisho ndo wanapitia changamoto. Unataka kuwaonyesha watu jamii una enjoy, alafu hau enjoy. Kwa hiyo nyuma panzia ndo unatufuata sisi tuweze kufix yale matatizo yako. Haiwezi ikawa sawa. Kwa hiyo kama umeamua kuwaridhisha watu, basi na maumivu yako endelea kukuambia hao watu. Sio ukipitia maumivu ndo unatufuata sisi ambao leo unatukashifu mbele za watu eti kusema, yani haiwezi ikawa sawa.
Sawa. Kuna baadhi ya conversation zako ambazo pia zilivuja, by the way, nataka katika Carrymastory ziliwahi kupostiwa na hata pia Maimartha aliwahi kuziposti, si ndio? Inasemekana kwamba zile conversation zimekuletea utata kidogo. Mwisho wa siku imefikia hatua ulipelekwa kwenye vyombo vya sheria na story behind ambayo pia niliipata kwamba wewe uliwekwa ndani, ulipelekwa kituo cha polisi, lakini ingawa sijajua ni kituo gani, na hii ni kutokana na jinsi ambavyo kwamba wewe umemchafua Shuu, umeenda ku expose hivyo vitu mitandaoni kwamba yule mtoto ni wa kwako na nini. Hem, tuiweke, ni kweli umewekwa ndani na shida ilikuwa ni hiyo?
Mimi samahani bro, nakuuliza swali moja wewe hapo kwanza unijibu alafu na mimi nikujibu.
Hivyo ukimposti mwanao ni kosa kisheria? Au ukimposti mtu ambaye anacheza na mwanao ni kosa kisheria?
Si kosa kwa sababu ile ni damu yangu.
Yes, kuna watu wengi hawajui, kuna watu wengi pia wananitafuta, marafiki, sina simu, sina chochote. Mi kweli nilikamatwa siku ya Ijumaa. Yes, na kesi iko tofauti kidogo, sio hii inayoendelea mtandaoni, kwa sababu hata siku ambayo yeye anafanya interview nilikuwa na mpelelezi pale, nilikuwa namuonyesha, namwambia hichi ndo kitu ninachokijua mimi, sio hichi. Kwa kule amepeleka vitu tofauti kidogo, yani lengo sijui kunididimiza au lengo sijui kufanyaje, sielewi, lakini kule vipo vitu tofauti kidogo, na kweli nimelala pale siku moja na kesi haijaisha. Na ndio maana mimi nilikuwa sifanyi interview kwa sababu mimi nashinda sana polisi. Naenda kule na nini, nashinda sana, kwa kesi yangu mimi naye haijaisha. Uzuri yeye kwenye interview alishakiri mimi ni baba mtoto na alinidanganya, si ndio? Sasa shida ilikuwepo wapi? Kwa sababu mimi hadi na post najua mimi ndo baba mtoto. Kwa hiyo sikuona shida yeye kwenda kunifungulia mashtaka ikiwa yeye ndo alinidanganya mimi ni baba mtoto wakati sio baba mtoto. Basi hicho ndo kitu kinaniumiza kwa sababu yeye Shuu anajua mimi mtu ambaye nina familia, anajua mimi maisha yangu. So leo unataka kunikandamiza mimi kwa sababu tu eti mimi sifanani na wewe. Hivi ni kweli? Kwa sababu hamna kitu kinanichanganya kichwani kwangu kama hiyo kesi ilikuwepo polisi, kwa sababu haijaisha bro. Mimi nafanya naye interview hapa, kesho narudi tena polisi.
Umeenda kushtakiwa kosa gani?
Sasa siwezi kuongelea sana kwa sababu ipo kisheria.
Kwa sababu umesema inavyosemekana ni wewe kumdhalilisha mitandaoni, lakini umefika kule umekuta kesi nyingine.
Ya, si wanasema siwezi kuongelea sana kwa sababu kesi ipo kisheria na naheshimu, na mimi sina utaalamu wowote wa sheria. Lakini
Lakini kuna wanasheria wanaweza kuona hii labda pengine wakakusaidia ukapata msaada wa kisheria.
mimi naomba kama kuna mwanasheria yoyote anitafute, ani DM, kwa sababu kiusalama wangu na kiusalama wa kila kitu siwezi kuiongea hii kesi kwa sababu sijaelewa bado mwafaka wake na mimi hatima yangu ipoje bro Roger. Unaweza ukasikia kesho nimefungwa au unaweza ukasikia kitu chochote. Mimi tu labda ninacho tu cha kumwambia Shuu, kwa sababu yeye amekiri mimi yule sio mtoto wangu na amekiri pia alinidanganya, basi naomba tu akafute kesi yake aniache mimi niendelee na maisha yangu. Basi hicho nachokihitaji kwake.
Ndicho unachohitaji kwake.
Si amekiri mimi alinidanganya mwenyewe kwamba yule Kailan ni mwanangu, lakini sio mwanangu. Mimi nimemsamehe, sina shida naye, lakini naomba na mimi aniache niendelee na maisha yangu. Yaani asitumie vitu sijui kununua interview zangu, sijui kufanyaje, yani kunididimiza mimi ambaye sura yangu mbaya, sina muonekano, sifanani na wewe, we ni brand, mimi sio brand. Niache sasa na mimi nipambanie, nijitafute katika hiyo brand yangu ndogo, hiyo hiyo sina muonekano, nitafute ambao hawana muonekano wenzangu na mimi niondoke. Kwa hiyo ni aniache na maisha yangu. Kama alifungua kesi sijawahi kumkosea, kwa sababu mimi natafutwa pia na wanasheria, wananiambia mbona hii kesi imekaa kama yeye ndo inabidi ashtakiwe, kwa sababu yeye Shuu ni mtu ambaye kanirubuni mimi. Naanza na Shuu na kuwa nafanyaje, niko na huyo mwanamke. Kwa hiyo sitaki kumuongelea sana deep, kwa sababu nikimuongelea sana kila mtu anaweza akamchukia. Mimi ni mtu ambaye nimempambania Shuu, hiyo brand ambayo leo anaizungumzia hadi kuwa hapo ilipokuwa. Kwa hiyo mimi siwezi kutumika kuishusha hiyo brand. Niliona comment mtu anasema eti unajishusha brand, yani kwenda kunizungumzia mimi. Wewe ungemjua huyo.
Yaani kuna shabiki alicomment kwamba kukuzungumzia wewe.
Sijui ni nani huyo mtu, lakini hiyo comment naona inajulikana. Ni mtu anamwambia kwamba yani sijui kabla hujaenda kufanya interview ungenishauri unashusha brand. Shuu kunizungumzia mimi ashushi brand. Shuu mimi namjua yeye mwenyewe hajijui kama atakuwa na hiyo brand. Yaani wewe ambaye unamwambia Shuu anashusha brand, sijui ulikuwepo wapi au sijui ulikuwa unafanya nini. Leo Shuu kunizungumzia mimi hawezi akashusha brand. Na ndio maana umeona bro Roger alishindwa kunikana, na yeye ndo mtu aliongea akatoka na mimi Temeke. Mimi sijai kuongea kokote. Na huyo mtu anao comment hivyo ni mtu ambaye kipindi anamuoa dada ni mtu ambaye alibebwa, yani alibebeshwa uhusika wangu. Kama utakuwa una kumbukumbu, kipindi wa watu wanaoana interviews zilikuwa zinafanyika, alikuwa anasema mtu katoka naye mbali hivi ni hivi, alibebeshwa uhusika wangu yule jamaa. Yaani yule jamaa kwa watu walikuwa wananisikia mimi alienda kutengenezewa story yangu. Unajua, lakini kunisikia kuongea kokote au kunisikia kusema chochote, so sometime naye aache vitu havimuhusu. Yaani usiingilie ingilie mambo.
Yaani huyu ni Deo sasa, ndio?
Unajua? Atajua yeye sijui ni nani, ila vitu havimuhusu. Hajawahi kunisikia hata siku moja. Mimi huyo jamaa namu appreciate sana. Namu appreciate, so yani asiingie ingie anga zangu, yani afanye mambo yake. Sijui ku comment, sijui unajishusha brand bro. Hivyo ungemkuta wewe ungemtaka kweli huyo mtu? Yule kunizungumzia mimi ashushi brand, maana nizungumzia anatoa machozi. Tumefanya vitu vingi sana, na ndio maana mimi sitaki kumuongelea yeye. Mimi cha kusema tu kwake yeye, nimemuelewa kile alichosema. Kailan sio mtoto wangu.
Hiyo ni kubwa sana kwangu. Inatosha. Yeye aniache mimi niendelee na vitu vyangu, mimi sina shida naye. Sababu ashazoea sana kuja ananitumia, anakuja unanitumia, ni kama kunichota nyota, sijui niseme nini, kwa sababu unapokuwa na mimi ndo unapokuwa na mafanikio. Ukiwa na mimi ndo unapata matajiri. Ukiwa na mimi ndo vitu vyako vinaenda. Mimi kama hivi leo natukanwa nafanyaje tena unaenda kupigilia msumari. Tu unakaa unaona kabisa huyu mtu anatukanwa, anaambiwa vitu vingi, na unaenda kukaa tu unasema eti yule kaka sijui na nini na nini, haiwezi kawa sawa. Haiwezi kawa sawa kabisa. So mimi sina shida naye, niache niendelee na maisha yangu. Mimi bado kijana nina nguvu. Si unajua bro Roger, eh? Kwa hiyo naomba sana niache na nyinyi, wewe unaongea naye na imani. Ipo siku utamfanyia interview, yani niache mimi kijana wa watu nipambanie maisha yangu. Amikili mtoto sio wa kwangu na mimi naheshimu. Si ndio?
Kabisa.
Yeah, na
Hapo hapo umesema kwamba uliitwa kutatua tatizo la mtoto wakati mtoto amezaliwa, si ndio? Ni tatizo lipi hilo?
Siwezi kulitaja lakini watu wazima nadhani wananielewa. Ni kuna mtoto akizaliwaga na tatizo hivi ni lazima baba ndo ahusike kumtibu huyo mtoto. Na watu wenye watoto wengi watakuwa wanajua, sio kitu cha nini, sio vizuri sana kutaja matatizo ya mtoto, lakini ni tatizo ambalo ni lazima baba yake mzazi hahusike kumtibu huyo mtoto. Na mimi nilienda nilimfanyia dawa mwanangu.
Okay.
Yes.
Sawa, mimi kwa sababu la kusema kwamba wewe si baba wa mtoto ndio kubwa kabisa.
Ndio.
Sasa hili la kusema kwamba wewe uliitwa kutatua tatizo la mtoto na unasema huwezi kulizungumza kwa maana kwamba sio kubwa sana, lakini kubwa ni ila kwamba wewe sio baba mtoto.
Kwa sababu nishamtibu, kwa sababu ni baba kashamtibu mwanae na imani sasa hivi atakuwa anaendelea vizuri, na kama bado itakuwa ana shida na imani nitatafuta. Lakini anaendelea vizuri kwa sababu nimemtibu huyo mtoto na mimi ndo baba. Yaani hiyo dawa inabidi amtibu baba yake. Kwa hiyo kama mimi niliweza kutibu labda ikasaidia, sasa sijui mimi ni nani. Yes, lakini pia kingine nakupa wewe hapo research ambayo uifanye. Shuu ameenda Dubai mwezi wa 11. Sijui kama nakosea, lakini nimesikia anasema mimba alipata huko. Lakini alienda Dubai mwezi wa 11. Katika tarehe utaangalia hapo hata Instagram alipost anavyosafiri. Nadhani unaweza ukapiga mahesabu hadi leo, je, angekuwa ashajifungua?
Yeah.
Wewe utaangalia tu mwenyewe kwa muda wako, afu utaangalia Dubai alienda lini. Ushanielewa? Utapiga mahesabu, je, siku hizi watu wanazaa kwa miezi 7? Miezi 8. Kwa maana yake Shuu alienda Dubai ana ujauzito wa mwezi 1.5, na tangia karudi Dubai hatukuwahi kuwa sawa.
Okay.
Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.